Hello, habari. So leo tutaenda kuangalia ni jinsi gani tunafanya application ya tender ambayo imetangazwa. So ili kufanya application ya tender utaenda kwenye website ya tenders.goodneighbors.or.tz. Ukija hapa chini utaona list of tenders zote ambazo zimetangazwa. Kwa hiyo utakuja utakuwa unaweza kuview details za hiyo tender. So ukiview details hizi zitakuwa ni details za tender, lakini pia utaweza kuview tender documents kama imekuwa attached. Kwa hiyo ukija huko chini utakuwa unaona hiyo tender document. To apply for a tender, ukija hapa utaona kuna button ya apply now. So ukibonyeza hii button ya apply now itakupeleka direct kwenye supplier portal, sehemu ambayo utahitajika kuingiza username na password. So kama hauna username na password, basi itabidi ufanye usign up ili upate username na password. Kwa hiyo sasa tuta login kwenye portal yetu. Tukisha login tutaenda kwenye sehemu imeandikwa tenders, all tenders. Kwa hiyo itatulistia tenders zote ambazo zimekuwa zimetangazwa. Kwa hiyo ukija hapa utakuwa unaweza kuview details za hiyo tender yako. Kwa hiyo utaview details za tender. Hizi ndo details za tender. Utaweza kupreview document kama tulivyofanya kwenye website. Alafu utakuja kwenye submission. So sehemu ya submission hapa utakuta kuna details itabidi uzijaze. Cha kwanza utakachotakiwa kujaza ni eligibility documents. Kwa hiyo itabidi uattach hizi documents ambazo zinahitajika kule. So ili kuattach hizo document utakuja hapo uta upload document. Kwa hiyo ukibonyeza hapo upload document, utachagua document yako and then uta upload. Hiyo ni kwa upande wa eligibility document, na ukisha upload itakwambia umefanikiwa kuupload. Kwa hiyo utafanya the same kwa hizi document zingine ambazo zinahitajika hapo, lakini pia kuna evaluation criteria pia. Kwa hiyo utakuja hapo utazi upload hizo document, na kama kuna any remark utaweka. Kwa hiyo utafanya for technical na financial zote. Kwa hiyo ukisema una upload hapo, ukibonyeza maana yake uta upload. Utafanya the same pia kwa other attachments. Kwa hiyo kama kuna any other attachment unaweza ukai upload hapo. Baada ya hapo utaenda kwenye tenders items, alafu utaanza kuingiza bei ya hizo item ambazo zinahitajika. Kwa hiyo let's say mimi na quote 10,000 hapo, alafu hii inasema ni laki, hii ni 200,000, alafu kwa kila dawati nasema labda ni 50,000. Umeelewa? Tuseme na huyo amesema 40,000 hapa. Kwa baada ya hapo utakuja juu hapa, kama umeshaona kila kitu kiko sawa, basi uta change to final and then uta save and submit. So ikiwa kwenye draft, maana yake bado unaendelea kuifanyia kazi, unaweza ukaisave na ukarudi baadaye ukaendelea kuifanyia kazi, lakini uki change to final, ukisave na submit, basi tayari unakuwa umeshatuma tenda yako. Kwa hiyo hapo utakuwa umeshamaliza, na hivyo ndo jinsi ya ku apply for a tender.